Ni kwamba katika kutekeleza jukumu la uzuiaji rushwa, TAKUKURU Temeke ilibaini jengo la kudumu limejengwa katika eneo la hifadhi ya barabara kule Mbagala Rangi Tatu, karibu kabisa na kituo cha mabasi yaendayo kasi. Pia ilibaini kuwa baadhi ya watumishi wa wakala wa mabasi yaendayo haraka, kifupi huwa wanaitwa UDART, wameingia makubaliano batili na watendaji wa kampuni iitwayo Sahara Africa Beauty Company Limited. Makubaliano hayo ni ya kujenga jengo la kudumu lenye vyumba 60, kinyume kabisa na sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007. Ofisi yetu iliendelea kufuatilia na kujiridhisha kuwa hifadhi za barabara zote nchini zipo chini ya usimamizi wa wakala wa barabara ya TANROADS kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za 2009. Kwa mujibu wa sheria hiyo, hifadhi za barabara zipo kwa malengo maalum yakiwemo yale ya upanuzi wa barabara pale inapohitajika, lakini pia kwa ajili ya miundombinu ya umma kama vile maji, umeme na hivi karibuni mmeshuhudia mkongo wa mawasiliano wa taifa pia unapita kwenye maeneo hayo. Kwa mujibu wa sheria hiyo, ni marufuku kujenga majengo ya kudumu katika maeneo ya hifadhi ya barabara ili kuruhusu kufanyika kwa malengo ambayo nimeyataja hapo juu kila kunapokuwa na mahitajio. Uchunguzi wetu ulibaini pia ujenzi huo umefanyika bila hata kibali cha mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, kinyume cha kanuni ya 124 kanuni ndogo ya kwanza ya Local Government Urban Authorities Control Regulation za mwaka 2008 ambazo zinazuia kufanyika kwa ujenzi bila kibali cha mamlaka za serikali za mitaa katika eneo linalohusika. Baada ya kubaini uwepo wa ujenzi huo kinyume cha sheria, tulimshauri mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ndugu Elihuruma Mabelya asimamishe ujenzi huo, na tulimshauri pia meneja wa TANROADS mkoa Engineer John Abihudi Mkumbo amuondoe mvamizi huyo katika eneo la barabara. Kwa mkurugenzi wa manispaa na meneja wa TANROADS walitekeleza ushauri wetu kwa kuandikia barua wahusika, lakini pia waliweka alama nyekundu za X, mtaenda kuona kwenye eneo la ujenzi. Hata hivyo, wahusika wamekaidi kutekeleza maelekezo hayo na jengo hilo bado halijaondolewa, na mtakapokuwa mnatazama vizuri mtaona hata hizo alama nyekundu zimewekewa ni kama zinafutwa futwa hivi. Huo ni ujeuri. Kwa sasa ofisi inaendelea kukamilisha uchunguzi wa jinai ili wahusika wote waweze kufikishwa mahakamani, kwa kuwa mahakama ndicho chombo cha mwisho kwa utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107A1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Katika eneo hilo la udhibiti pia tumefanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 28. Katika miradi hiyo manispaa ya Temeke imetekelezwa miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 27 na manispaa ya Kigamboni imetekelezwa miradi 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 1. Idadi ya miradi hiyo kisekta imeonyeshwa kwenye jedwali la kwanza, kitambulisho cha kwanza. Hii tuliyofuatilia ni kwa maana ya miezi mitatu tu, lakini haimaanishi kwamba miradi yote inayotekelezwa kwenye halmashauri hizo ni hiyo. Kwa hiyo miradi mitatu kati ya hiyo 10 Tuliyofuatilia ilibainika kuwa na kasoro kadhaa ambazo ushauri wa namna bora ya utekelezaji na urekebishaji ulitolewa. Kwa mkienda kwenye jedwali kule mtakutana na hizo kasoro na namna zilizo ushauri wetu ulivyotekelezwa. Tulifanya pia kazi ya kuchambua mifumo, ambapo kwa kipindi hicho cha Aprili hadi Juni 24 jumla ya chambuzi za mifumo 7 zilifanyika na kubaini mianya ya rushwa ambayo ilitolewa ushauri wa namna ya kuziba, na ufuatiliaji wa utekelezaji wa ushauri utolewa na utafanyika sasa kwenye kipindi kijacho kama mtakavyoona kwenye kiambatanisho. Tulikuwa pia na washa, jumla ya washa 3 zilifanyika na kuweka maazimio ya kuziba mianya ya rushwa iliyobainika kwenye chambuzi za mifumo, ambapo ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa utafanyika kati ya kipindi cha Julai hadi Septemba 2024 kama mtakavyoona kwenye jedwali